Sitakuwa na hela lakini nitajaa kwenye moyo wa Zawadi. Sitakuwa na hela lakini nitajaa kwenye moyo wa Andrew. Nitajaa kwenye moyo wa nani yule? Frankie, wa Yakobo, wa Yusufu, wa Amina, wa Kamchirizi. Bwana asifiwe. Yaani ndio maana ile spirit ya sielewani na huyu, sielewani na huyu, mimi nikimuona moyo unakuwa mzito. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fika mahala watu wakuogope wewe, ila wewe asiweko mtu ambaye hautaingia kwenye moyo wake. Kwa sababu wote utawajua walitoka kwa Mungu. Wote ni watu wa baba yako, wametoka kwa baba. Na wewe ndiye uliyekuja kama super sub wa kuwafariji watoto wa Mungu waliokuwa wamekosa faraja. Kwa sababu hii dunia karibu kila mtoto anayezaliwa Mungu anamleta kama mtu anayeweza kuleta faraja. Alikuleta wewe kama kiumbe utakayeleta faraja. Lakini mwisho umefika mahala wewe ndio unayedai faraja. Mi Lameki hanijibu vizuri. Mi yani kila tunapoongea naye anaongea vibaya. Swala si mtu anaongea nini juu yako. Swala wewe una moyo wa aina gani wa kumfunika yeye na kinywa chake kibaya. Na maana mimi nawekaga mfano wa karibu na wa urahisi sana. Albert ni moja mtu hajui kuongea. Mnapoongea hivi hivi. Siku moja nasikia anasema mimi nashangaa watu wanaposema za asubuhi. Wewe za nini za asubuhi zangu wewe? Eti umeamkaje? Wewe unione? Albert ni moja ya kiumbe hajui naongea na nani. Moja ya kitu ambacho mimi Albert nimejaa moyoni mwake, nadhani ni moja pia ya mtu niliyemchukulia kuliko wote, niliyefunika yeye na maneno yake, vyote nimevipokea. Kwa sababu najua kimoja, yeye kadhamiria ni wa Mungu. Yeye kadhamiria ni wa nani? Wa Mungu. Mimi naupokea moyo uliodhamiria kuwa wa Mungu. Sitaki kushughulika na uwezo wake wa kuongea. Lakini kuna hadhari niliyowahi kuambia. Mtu anayeweza kwenda mbali hana uwezo mkubwa wa kuongea. Yaani unajua tunashindwa tu kuwafungua watu na kuwatumia vizuri. Lakini mtu mwenye maneno fulani pengine yenye kuudhi na bidii katika mambo kadha wa kadha mema, mara nyingi ana safari ndefu sana. Na watu wanaokwenda mbali, walio na hatima kubwa, hawana uwezo wa kuongea. Anachotaka yeye mambo yawe. Yaani swala la mmeongeaje, wewe tumia njia yote, kwa sababu hata fedha ama mafanikio yote mara nyingi hayaji kwa mpangilio mzuri, yanakuja kwa kusurania surania, yani kusurania surania, kupusania pusania. Ni popote pa ghafla una 200,000. Umekucha asubuhi, umedaka nguo, umekimbia, umesafiri huko, umeenda huko, umeuza huko, mwezi mmoja una 280,000. Umekwenda, yani maisha wale wenzangu na mimi wa kuangalia 200 imeenda wapi hapo? Anapangilia wiki zima ametumia shilingi ngapi. Wale wanabakigi na hela ya kusubiri kufa.
Anakula tu anasubiri kufa, hata acha chochote. Siku anayoondoka kinaondoka na kila kitu. Lakini mijitu inayoweza kuwa na fedha hainaga mipangilio mizuri sana. Lenyewe linaangalia tu, zilikuwa 80, ziko 120,000, ziko 170,000, ziko 200,000 na ngapi. Uliyeiba kivyako zikakusaidiage. Kikubwa na wewe ukafanya kazi kama ninavyofanya. Ziko 350,000, ziko 450,000, ziko milioni 7, milioni 15, milioni 50. Linakwenda tu, unayeiba iba, kikubwa mimi napiga hatua. Sio kila siku unakaduka ka milioni 2. Kila mwezi unahesabu njiti za kwenye viberiti. Kila mwezi unamwaga pipi zote unahesabu viberiti. Nasema isije ikawa ametoa toa njiti ameweka kingine ndo anamopatia hela. Unamwaga njiti moja moja unahesabu. Humu mbona ziko 40, mule ziko 37.